Matatu. Kwanza, kutathmini iwapo kutakuwa na uchaguzi, kuweka tarehe ya uchaguzi huo na pia kina nani ambao watasimamia uchaguzi huu, na la tatu ambalo pia ni muhimu, wajumbe ambao watahusishwa katika kupiga kura. Kwa hivyo hii leo ilikuwa tu ni maandalizi kuhusiana na uchaguzi huo ambapo wajumbe hawa watakongamana hapo kesho rasmi. Tusikie basi wadau wanasemaje kuhusiana na maandalizi ya kongamano hilo la hapo kesho.
And as you are all aware, we were disrupted for a near almost 2 years in the previous political administration because of personal interest by some people who are now looking to penetrate the federation through back doors. So if you want to contest for a post in FKF, the constitution is clear. We are telling you, let us hold the AGM. When elections are being held, follow the rules and the regulations and the codes that shall be set, and then come to the stakeholders and seek for votes.
Non-members hawaruhusiwi popote pale karibu na sisi ama popote pale kwa chama chetu. Kila chama kina katiba zao. Kwa hivyo naomba na napeana onyo kali kwa wale non-members ambayo wanataka kuja kutusumbua ama kuja kuleta sitofahamu kwa mikutano yetu.
It's not about the delegates. It's about the football in Kenya. What is it are we doing to the small boys we are trying to nurture talents? It's not about us. It's about the precedents that will set. And tomorrow, I can say without winking that anyone who dares to come and disrupt our AGM will use everything in our power, everything legally. I need to quote that, very legal. The Constitution of FKF empowers, the laws of this land has also empowered us. We'll do everything possible to make sure no one comes to disrupt when we are trying to set a precedent of good governance in football in this country. We want to nurture talent, but someone somewhere thinks because of his personal interest, he can come and disrupt us.
Mpira hivi sasa kama Kenya, matunda imeanza kuonekana. Mwaka jana tumekuwa na CECAFA pale Kisumu na Kakamega. Mliona vile timu yetu imeweza kuperform vizuri. Tunapanga pia mpango ya kuweza kuhost CHAN katika Kenya hii, na pia tuko na fursa ya kuwa na AFCON 2027 hapa Kenya. Kwa hivyo hatuwezi kubali kwamba hii mambo yote ambayo tumepanga kwa miaka mingi, the last more than 8 years, then tufike mahali tupate watu kidogo ambao wanataka kutake advantage wakuja tuharibie.
As members, we want to categorically, and I'm using the word categorically so that each and every one of us to understand that it comes from us, the delegate who will attend the AGM, that we are going to follow the rules of the Constitution tomorrow.
Na kwingineko ni kwamba mbio za kimataifa za kila mwaka za Lukenya zitaandaliwa mwezi Machi tarehe 24 katika chuo kikuu cha Lukenya katika kaunti ya Makueni. Kwa sasa ni maandalizi tu huku usajili